Mngeniambia hata tunashukuru.
Hata hatujakuona mheshimiwa, ndo tukushukuru.
Si ndio nimeenda kutetea huko bunge nianzie huku. Kumbe daktari wa hapa nilipokuja wakati nafanya kampeni naloto hospitali.
Eh.
Na tusaidie kipande cha Ngaramtoni mpaka Sela. Unaona imeanzia.
Imeanza kweli.
Imeanzia kweli mheshimiwa.
Hongera sana mheshimiwa.
Baada tu ya kuapishwa halali kuliko koyo. Ingia, unaona imeanza.
Imeanza.
Na leo nimeanza kukagua. Nilikuwa na mkuu wa mkoa.
Nimemuona mkuu wa mkoa eti pale pale wamekuja pale.
Eh.
Ehe,
Eh.
Furahia sana.
na yule manager, yule mkandarasi tumemlipa hela zote, serikali imelipa hela zote. Sasa kwa nini barabara isiishe?
Lazima
Yaani alikuwa ananiambia atamaliza barabara mwezi wa 7.
mzee mmoja sijamkosa.
Nikamwambia ikiwezekana hata kabla. Shida iko wapi?
Hana shida na unaye kila kitu.
Ngaramtoni nakuja Sultani kwetu hospitali, naendelea pale Oslom,
Kwenda Sambasha huko.
Sambasha inaenda kuungana na ile ameanzia.
Yaani tayari kweli.
Lami tayari. Unataka nini?
Hamna shida, mji imekuwa mzuri.
Nimejitahidi kweli.
Jitahidi kweli.
Yeah. Juzi tu mzee mmoja amesema hapa, yaani yule kiongozi wetu aliyewekwa juzi ndio naona anafanya anakwenda mbele kwa mbele.
Nilimwomba atutengenezee barabara ya nani ya soko la Ngaramtoni ile la kisasa.
Yaani tulifurahia sana.
Hamjasikia siku ile akisema nimekubali. Sisi kwa soko hospitali.
Kama mama ambaye wanaweka vitu chini, hao mama ambayo wanaweka vitu chini ni aibu.
Hapo kwenye soko itakuwa umetupiga tena. Safi sana. Chini, aibu sana.
Ni aibu kweli.
Na ni soko la kisasa.
Soko la kisasa kwa maana inalipwa eti kodi.
Inalipa kodi.
Kila siku inakusanywa kodi. Kwa hiyo lazima ijengwe soko ya kisasa
Inakusanya kodi. Soko la kisasa, wananchi wafanye maisha yao.
kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Tukienda tunakuta vitu iko juu ya meza, unanunua kwa raha, sio unaenda kuinama.
Watu wafurahia hata uongozi wao.
Ni ila jona kuna wamama hao wanavaa hizi nguo zao kuinama ni ngumu, lakini
Kwa
Sawa sawa.
akikuta kitu iko juu inakuwa rahisi sana kujihudumia.
hiyo hospitali tuangalie namna ya kusaidia. Kwanza tumeanza na hii lami, kishaisha tunaangalia matatizo mengine
Mengi amu
Ingine tena.
ambao wananchi ndio nyie ndio mnaniambia tunataka hiki na
hii ndio mnanchi.
sasa, kwa nini mmenichagua?
Okay.
Safi sana.
Haina maana yote.
Ili tusikilize
Sawa.
Wananchi wamesema na.
kabisa.